Vifungo vya wengi, hasa leo nitaongelea ishu ya pesa kidogo. Vifungo vya wengi haviwachii kwa sababu watu wengi. Sasa kwenye eneo la pesa kuna point kama tano ambazo nitazitaja kwenye ishu ya eneo ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna point kama tano ambazo nitazitaja, ila kwa leo nitataja moja, ila zibakie nne kwenye eneo la kufanikiwa. Sasa kwa nini kifungo cha umaskini hakitaki kuachia watu wengi? Yaani bado ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kwanza kwa leo, point ya kwanza kwa leo kwenye eneo la mafanikio, point ya kwanza, kwa nini utoke kwenye kifungo? Watu wengi ama watakatifu wengi wa Mungu ama walokole wengi ama wana wa Mungu wengi, yani jina lolote utakaloweka, sio watoaji. Watu wengi wa Mungu sio watoaji. Nitakupa mifano mizuri tu ambayo Mungu atakusaidia kuielewa. Lakini kuna point kama tano hapo, so kutoa tu peke yake. Kuna point nyingine kama nne ambazo zitakuwa zimebakia ambazo ukizipokea ninaamini zitasababisha kifungo cha umaskini na nuksi vikatike kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Watu wengi sio watoaji. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7, neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho avunacho mtu. Watu wengi wanaomba, wanataka wafanikiwe kupitia maombi. Haviendi hivyo. Apandacho mtu ndicho avunacho mtu.
Mtu.
Kwa ukibezi kwenye maombi alafu hutaki kuwa mtoaji, utakuwa na ulinzi, Mungu atakusaidia saidia mambo mengine, ila kwenye eneo la hela itakuwa ni kazi kwako. Kwa kutoka kwenye kifungo hichi, namba 1, lazima uwe mtoaji.
Mtoaji.
Yaani acha kujionea huruma kwenye eneo la utoaji. Kujionea huruma kwingi ndio kuna watesa wengi. Kujionea huruma kwingi ndio kuna watesa Apandacho mtu ndicho avunacho.
wengi.
Ukiwekeza sana kwenye maombi utakuwa unalindwa, Mungu atakulinda, magonjwa hayatasumbua familia yako ovyo ovyo, ila uchumi, pesa, sahau. Ukisoma kitabu cha Mithali 11:24, neno la Mungu linasema kuna yule atoae sana anatawanya, lakini ndiye huongezewa zaidi, na kuna yule azuiaye ndiye aingiaye upungufu, ama anapoteza hata kile alicho nacho. Kuna yule atawanyaye huongezewa zaidi, kuna yule azuiaye anaelekea kupungukiwa, anaelekea kukoswa, anaelekea kutokupata. Watu wengi wao wanajiuliza maswali, kwa nini wanywa pombe walevi wanapata hela nyingi sana na sisi walokole tupate hela nyingi? Wewe nenda bar uone pesa zinavyotoka. Nenda bar uone wanavyotoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu haoni shida kuingia bar akanunua, akaspendi milioni 5, akaspendi milioni 20, akaspendi sijui laki ngapi kuwanunulia wengine wote bia. Ni bar hapo. Ndio maana pesa zinawapenda, kwa sababu ni wepesi wa kuachilia nini? Pesa. Pesa sio za mlokole wala sio za asiye mlokole, pesa ni za wote. Wao watu wa dhambi pesa zinawapenda kwa sababu pia ni watu wanaopenda kutoa nini? Pesa. Ila ukirudi kanisani kwa wana wa Mungu, budget ni nyingi. Hata leo nilikuwa namwambia mwanangu, nikamwambia mimi nikisema nianze kutunza pesa nini? Nianze kutunza pesa, huwa pesa zinanikimbia. Lakini nikisema nianze kutoa pesa, pesa zinafanyeje? Zinakuja. Pesa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa currency. Currency maana yake ni nini? Currency ni kama umeme. Ili tai wake lazima umeme utembee. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa ndivyo pesa ilivyo. Ili pesa ije kwako, lazima pesa itoke kwako. Pesa tabia yake uingia na kufanyeje? Na kutoka. Ukitaka pesa iingie ikae kwako tu, hutoka uone pesa inaingia tena kwako. Tabia ya pesa inahitaji ingie itoke, na nyingine ziingie zitoke. Kwa ukiwa ni mtu wa kubana tu, ni wa kubana tu, yani wewe ni mgumu kufungua mikono yako, sio mwepesi wa kufungua mikono yako, ni ngumu sana kuona pesa zinaingia kwako.
Kwa kifungo cha wengi, walokole wengi wanataka waombe, waombewe, alafu waone milango inafunguka na pesa zinaingia. Haviendi hivyo. Hakuna kanuni kama hiyo kwa shetani wala kwa Mungu.
Amen.
Lazima uwe mtoaji.
Amina.
Unakataa hiyo, kifungo cha umaskini kitaendelea kushikilia.
Yes.
Na ngoja nikwambie, kuna mapepo kwenye maisha yako hayataondoka kwa wewe kuomba sana. Kuna mapepo yataondoka kwenye maisha yako kwa wewe kupata hela.
Amina.
Hawataki tena. Huo ndio ukweli, haupingiki. Kuna mapepo kwenye maisha yako, kuna vifungo kwenye maisha yako, havitokaa viondoke kwa wewe kuomba na kufunga sana. Kuna watu wameenda mlimani wamefunga 7 kavu, 40 kavu, na wametoka mlimani na wana mapepo bado. Ametoka kufunga 3 kavu, anakuja kwa apostle hapa, anapigwa mkono, pepo linalipuka. Unajiuliza limetoka wapi na mtu alikuwa ametoka kufunga siku 3 kavu anajitabisha. Kuna vifungo vingine hukatika baada ya mtu kupata nini? Pesa. Ndio maana fuatilia hata kanisani uone matajiri ama watu wenye pesa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ona analipuka mapepo. Hapa hamtotaka. Hapa kuna mtu anaanza kusema kwa baba wote wanalipuka mapepo, maskini tu. Utajaza mwenyewe, mimi sijaongea. Lakini sijawahi ona mtu mwenye pesa anawekewa mkono analipuliwa nini? Mapepo. Mimi nimekutana na watu wenye hela nimewaombea. Nimejaribu nikemee, yani nafanya makusudi. Sasa mtu amongoja nione, ah jamaa mbona hawalipukagi? Weka mkono unajaribu kulipua, pepo alifanyeje? Hakuna kulipuka. Unajua mapepo mengi yanawashambulia watu kwa sababu ya stress ya kukosa pesa. Stress za kukosa pesa ndio mapepo yanapata nini? Nafasi. Hapo ndo utaanza kuwaza vitu vya ajabu, ndo utaanza kuwaza mambo ya ajabu. Yaani vile unavobaki unawaza hichi, unawaza hichi, unawaza mambo ya ajabu ajabu, ndivyo milango inafanyeje? Inafunguka na mapepo yanaingia. Yataachaje kukushambulia? Yataachaje kuendelea kukupiga na kukuonea? Kwa maana yake kuna vifungo ili tuvikate kwenye maisha yetu, lazima pesa ziwepo.
Amen.
Money. Ndio maana Biblia inasema pesa ni ulinzi. Kasome Biblia vizuri. Biblia inasema fedha ni nini?
Ni ulinzi.
Ni ulinzi. Kuna ulinzi unauhitaji kwenye maisha yako, ni money ndio itakupa uwe ulinzi. So Mungu ili akupe huo ulinzi wa aina fulani kwenye maisha yako, anakupa nini? Pesa. Biblia inasema pesa ni ulinzi. Money is protection. Maana yake kama huna hela kuna ulinzi huna. Hapa naongelesha watu ambao wanaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote.
Yote.
Bible inajibu na ni pesa inajibu mambo yote. Mambo yote hakumaanisha yote kwa ujumla. Alimaanisha yote mambo ya nini? Ya kimwili. Asilimia kubwa mapepo pia yanapitia kwenye issue za nini? Za kimwili.
Za pesa.
Vitu vya mwilini hivi vinavyotaabisha watu kuvipata ndivyo mapepo yanapatia wapi? Nafasi. Mtu aji kanisani, haendi kanisani kwa sababu yuko anatafuta hela, ni mambo ya kimwili yale, ambapo pesa zingekuwepo zingejibu na huyo mtu akamwomba Mungu wake na maisha yakafanyeje? Yakaendelea.
Yakaendelea.
Gusa mtu mmoja mwambie kuna vifungo havitokaa vikuache mpaka siku utakapopata hela ndio vitakuheshimu.
Kuna vifungo havitakuacha mpaka upate hela ndo vitakuisha.
Kuna mapepo ili afikie hatua ya kukuheshimu. Yaseme sasa mtu tunamheshimu, hatuwezi kumsumbua sumbua ovyo ovyo, ni mpaka siku utakapopata nini?
Pesa.
Money. So maombi jamani, kama ni kuomba, you are more than fire, ni zaidi ya moto. Hata sasa hivi ukigusa unachemka. Haleluya.
Amen.
Lakini pepo bado linakaa humo humo mahali panachemka. Sasa tunawezaje kutoka kwenye hichi kifungo? Nimewaambia pesa lazima uwe mtoaji. Mtu yoyote ambaye ana mikono migumu hawezi kuachia pesa. Ukweli niwaambie, hawezi pata pesa. Yaani kama ni mgumu kutoa, ni mgumu kuachia, huwezi pata. Huwezi pata. Jaribu hata ule chakula alafu usiende ofisini huko. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hata ule chakula ushibe alafu usiende toilet. Uone utakavyohangaika, hutaweza kula chakula kingine tena. Wewe uliwahi kupata mgonjwa ambaye ana tatizo la tumbo, tumbo kutokwenda choo, uwezo wa kula alikuwa nao? Huwezi kula, kwa chakula kiwezi ingia. Lazima utoe ndo chakula kifanyeje? Kiingie. Kwa hawa watu wa duniani tunawaona kila siku wana enjoy pesa, ni watoaji vibaya mno. Ni watoaji vibaya mno. Ni watoaji wale jamaa. Na utoaji wao, pesa wanazotoa pamoja wanazitoa kwenye uharibifu, lakini wanafanyeje?
Wanafanya.
Wanatoa.
Kutoa kuangalia unatoa kwa shetani ama unatoa kwa Mungu. Popote utakapotoa huko huko pesa zitakuja. Mwambie mtu mmoja, pesa zina tabia ya kutembea.
Pesa zina tabia ya kutembea.
Mwambie tena.
Pesa zina tabia ya kutembea.
Mwambie tena.
Pesa zina tabia ya kutembea.
Kwa ukizitunza unazionea, hazitokuja tena.
Amen.
Zinahitaji zifanyeje? Zitembee. Tumia pesa. Hata Waswahili wanasema tumia pesa upate pesa. Au vipi Mama Jackie? Tumia pesa upate nini? Tumia pesa upate pesa. Wewe ukipata hela unataka uweke kwenye vikoba huko ukatunze tunze huko. Acha na mambo hayo. Katu. Toa pesa, letea apostle hapa hela, kutamkia neno la baraka hapa. Uone. Nenda huko tena unapata hela. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu mmoja alinitumia SMS anataka maombi. Alinitumia SMS akaniambia, Baba Apostle, naumwa kichwa, naumwa kiuno, naumwa miguu, na mume wangu ameniacha na wazazi. Kanitumia list ya maombi. Ambia Baba Apostle, naomba niombee. Niombee nipone. Hai. Nikasema walai, huyu hata moyo wa kumwombea haupo. Yaani kama laiti angalau hata angenitumia hata 20,000, hata angalau hata hiyo. Afu akaniambia, Apostle, hii ni sadaka yangu, najifungamanisha na maombi. Nina maombi 1 2 3. Ah, nitapiga na simu. Naambia uko wapi? Nakuombea sasa hivi. Haleluya. Weka mikono maru naumwa upone sasa hivi. Sema amina nzuri hapa.
Amen.
No, nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli. Kuna vifungo vitaishaga kwenye maisha yako. Ili mimi naomba niwaambiege tu ukweli. Wacha tuombe, wacha tufunge, lakini kuna mavifungo hayatokaa ya kuachie kwa wewe kuombewa na kufunga. Yatakuachia siku ukipata nini? Hela. Kwa sababu hata ukimaliza kuombewa sasa hivi, utaenda tena utapata stress. Utaenda tena utaanza kuwaza mawazo ya ajabu ajabu. Mapepo tena yatapata nini? Nafasi, yatarudi, yatakaa. Kwa mfumo wa kwanza wa sisi kuvunja hivi vifungo, nimewaambia lazima tuwe watoaji.
Watoaji.
Kuna vinne hapo, sio utoaji peke yake tu. Kuna vinne pia nitakutajia. Lakini la kwanza kwa leo ni nini? Be a giver.
Utoaji.
Gusa mtu mmoja mwambie acha kuwa mgumu kuachia pesa iende.
Acha kuwa mgumu kuachia pesa iende.
Pesa inapokuja unaona unaikumbatia, na pesa inapenda kupiga misere. Pesa ina tabia ya kukaa mahali pamoja, inapenda ipige nini? Misere. Pesa ina tabia, ina roho ya misere. Kwa haipendi kukaa sehemu moja. Kwa inapokuja kwako unataka kuikalisha sehemu moja, haiji tena. Ni kama huwa zinaambizana. Bwana, huku sisi tumewekwa rock up, kwa usije. Huku sisi tumewekwa kifungoni, usifanyeje? Usije. Lakini zile ambazo zikiingia una hivi hivi. Sio kutoa tu peke yake kwa Mungu, no. Hata wewe mwenyewe nunua kanguo kazuri, fanyeje? Vaa. Nunua kawigi, wekelea vizuri, kanywele kapendeze. Hasa ukigusa nywele hivi ni kama ile kamba mnazi ile, unajua. Kuna watu ukiwa unaombea ukigusa hivi nywele unasema ni mwiba ni nini? Nimekutana na mwiba nini? No, toa, pendeza, sema amina nzuri hapa.
Amen.